Trump amerudi kwenye kiti cha madaraka kwa mara nyingine tena, na this time amekuja kama nabii. Amewaambia wananchi kwamba zile risasi ambazo zimemkosa mkosa kile kipindi anafanya kampeni zilimkosa kwa sababu haje aiokoe Marekani. Na kitu ambacho kimefurahisha watu wengi ni kusema Marekani kuna jinsia mbili tu, hakuna jinsia tatu wala nne. Hapa Marekani kutakuwa kuna jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Sasa ukiangalia vitu kama hivyo ni kuonyesha kwamba Trump amekuja amejipanga, na huyu Trump tunayemuona kwa sasa hivi ni Trump ambaye amesema amejifunza mambo mengi na kuna mengi ambayo yanatakiwa yabadilike kwa haraka sana. Trump ni rais mzuri kwa maongezi mimi niliyoyasikia, alitaja vitu vingi ambavyo ni vya muhimu, na hata hivyo kipindi anaanza hotuba yake walianza kumwombea, nikaja kuamini kwamba Marekani ni nchi ya Kikristo. Yani waliita pasta pale akaja akaomba akahutubia vizuri ili kumkaribisha Trump aanze kuongea na wananchi, na akawaahidi mambo mengi na kutabiri kwamba au kusema kwamba Marekani itarudi tena kwenye pawa yake ile ambayo iliyojulikana zamani sana kuwa nchi kubwa, nchi ambayo inaogopeka, nchi ambayo ina pawa kama dola tunavyojua. Ukija Marekani unakuja unavimba, au Marekani akienda sehemu fulani anakuwa anaonekana ni mtu mkubwa, mtu ambaye ana thamani. Vitu kama hivyo alisema atavirudisha na atawarudishia Wamarekani uhuru wa kuongea kile ambacho wanahitaji kuongea, hawatuzuilika na mambo ya ubaguzi yote atayamaliza. Sasa ukiangalia mambo mengi ambayo watu walikuwa wakimsema Trump kwamba ni mbaguzi, ni mtu ambaye hawapendi watu wa Afrika, hivyo vitu kwenye hiyo hotuba havijaonekana. Trump ameonyesha ni mtu sahihi kwenye haya madaraka ya huu mwaka wa 25 na ni mtu sahihi kuiongoza nchi kwa huu wakati ambao tunaongea. Mimi natabiri mengi kubadilika, na sisi ambao tunaishi hapa Marekani tutafaidi vingi, na huku mishahara yetu tunategemea inaweza ikapanda na maisha yetu kuimprove na vitu kushuka bei kama alivyosema. Kwa hiyo ni mengi ambayo aliyoyaongea, na amesema lengo lake ni kurudisha Marekani kwenye Umarekani ule ambao tulikuwa tukijua tunaogopa Marekani, wakishasema wamesema, wakitaka wafanye jambo lao linapita. Kwa hiyo nchi ambazo zipo nje mtategemea kuchallenge Trump na nguvu zake, na amesema ataiweka serikali yake vizuri ili kukabiliana na mambo mengi ambayo yaliifanya Marekani ishuke daraja, na hata pesa za Marekani zinashuka, ukubwa ule wa Marekani unakuwa ni mdogo. Yeye amesema huu ni wakati wa kuirudisha Marekani kwenye chata na kwenye chati zile za kuwa nchi ya kwanza ulimwenguni. Hii ni CVC Production hapa Marekani. Hii ulikuwa na mimi Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii ili klipu kama hizi za habari za hapa Marekani zifikie haraka haraka huku unapokaa.